Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hapa basi tuanzie moja kwa moja pale paka Syria ambapo tunaambiwa kwamba vita vimeshika kasi Syria. Irani imetaka diplomasia kutumika. Vikosi vya Syria pamoja na washirika wake wamejaribu siku ya jana kukabili mashambulizi ambayo yamefanywa na wanamgambo wenye mafungamano na muungano wa vikosi vya Syria vya Democrats Alliance, yani SDF. Mashambulizi hayo ambayo yametokea katika vijiji vilivyopo kaskazini katika jimbo la Deir ez-Zor mapema siku ya jana. Hayo yamefanywa wakati kundi la Hezbollah la Iraq likitoa wito kwa Baghdad kupeleka wanajeshi nchini Syria kuisaidia serikali. Muungano wa SDF ambao unaongozwa na waasi wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria, huko nyuma waliwahi kushirikiana na muungano ambao umeongozwa na Marekani kupambana na kundi ambalo linajiita Dola la Kiislamu. Muungano huo unadhibiti robo ya nchi ya Syria ikiwa ni pamoja na visima vya mafuta pamoja na maeneo ambayo yanakaliwa karibu na wanajeshi takriban 900 wa Marekani. Hayo yanaarifiwa huko kundi la Kataib Hezbollah la nchini Iraki lenye ushawishi mkubwa na lenye uhusiano pamoja na Irani likitoa wito kwa Iraki kupeleka wanajeshi ili kusaidia serikali ya Syria dhidi ya mashambulizi ya waasi wa kundi hilo, na limetoa wito huo katika taarifa ambayo imesambazwa katika chaneli za Telegram zenye mafungamano pamoja na Irani siku ya jana. Waasi hao hadi hivi sasa wamefanikiwa kudhibiti mji wa Aleppo kaskazini mwa Syria na kuibua wasiwasi wa kisiasa pamoja na kiusalama katika taifa jirani la Iraki. Msemaji katika kundi la Hezbollah la Iraq ambalo ni sehemu ya kile ambacho kinachofahamika kama ni muungano usio rasmi wa kijeshi kati ya Iran pamoja na Syria pamoja na makundi mengine, wamesema kwamba kundi hilo bado halijaamua kupeleka wapiganaji wake na badala yake kuiomba Baghdad kufanya hivyo. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian siku ya jana alisema kwamba magaidi wasipewe nafasi ya kuvianzisha tena vita pamoja na umwagaji damu, akiwalenga waasi hao kutoka nchini Syria. Hatutakiwi kuruhusu magaidi, anakuambia kwa mara nyingine tena, kuanzisha vita vya umwagaji damu katika ukanda wetu. Tutalazimika kufanya hivi kupitia diplomasia pamoja na utaratibu wa mataifa jirani. Sisi ni ndugu una Waislamu na mataifa mengine, alisema rais huyo. Ameyasema hayo moja kwa moja kutokana katika mahojiano ya kituo cha televisheni cha nchi hiyo. Anatoa matamshi hayo wakati taifa lake likikabiliwa na shinikizo kubwa katikati mwa upungufu mkubwa wa nishati, mifumo pamoja na mfumuko wa bei, ukosefu wa ajira. Huko anakuambia washirika wake katika kikanda wa Hamas pamoja na Hezbollah wakiwa vitani dhidi ya Israeli. Katika hatua nyingine, idara ya huduma za dharura ambayo inasimamiwa na upinzani kutoka nchini Syria ya Kofia Nyeupe siku ya Jumatatu ilisema kwamba watu watatu waliuawa katika shambulizi ambalo lilifanywa na Urusi katika hospitali iliyopo Idlib. Wawili hao walikufa baada ya vifaa vya kuwasaidia kupumua katika chumba cha wagonjwa mahututi kuzimika. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amesema siku ya jana kwamba hali anakuambia hii kwa ujumla inaashiria kwamba rais katika nchi hiyo Bashar al-Assad anatakiwa kukubaliana na watu wake na kufanya mazungumzo na upinzani. Amesema hayo katika mkutano pamoja na waandishi wa habari sambamba na waziri wa mambo ya nje wa Irani, na kuongeza kuwa Uturuki, Irani pamoja na Urusi wamekubaliana kurejesha juhudi za kidiplomasia ili kurejesha utulivu katika nchi hiyo ya Syria. Wakati hayo yakiwa yanaendelea Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, kule Ulaya tunaambiwa kwamba mkuu wa NATO amehimiza msaada zaidi kutolewa kwa Ukraini. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekutana katika mji wa Brussels katika kikao cha siku mbili siku ya jana pamoja na leo hii kuzungumzia usalama wa vita vya Ukraini. Mawaziri wa mambo ya nje katika nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wamekutana katika mji wa Brussels siku ya jana katika kikao cha siku mbili leo pamoja na jana kuzungumzia usalama wa vita vya Ukraini. Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amesema kwamba nchi wanachama wa muungano huo zinapaswa kujadili namna ya kuipatia silaha zaidi Ukraini ili kusaidia nchi hiyo kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Ukraini inaingia katika majira mengine muhimu ya baridi pamoja na uvamizi wa Urusi na haionyeshi dalili ya kupungua.
Putin anaendeleza vitendo vyake vya kikatili, anaitumia Ukraine kama ni uwanja wa majaribio kwa makombora yake na anawapelekea wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita hivi haramu. Putin hana nia ya amani, anaendelea akijaribu kuchukua eneo zaidi kwa sababu anadhani kwamba anaweza kuvunja azimio la Ukraine na letu, lakini anakosea. Ukraine ina haki ya kujitetea na tuna jukumu la kuwasaidia. Kwa hivyo basi tunahitaji kuendelea kutoa msaada wetu thabiti, alisema Mark Rutte. Wanasema mbali na hayo, Rutte ameongeza kuwa Ukraine inaweza pia kufanya mazungumzo ya amani pamoja na Urusi ikiwa itaamua kufanya hivyo wakati itakapokuwa na uwezo wa nguvu zaidi ya kukaa katika meza moja kwa majadiliano. Mapema siku ya jana, waziri wa mambo ya kigeni kutoka Marekani Antony Blinken aliwasili katika jiji la Brussels, na alipozungumza na waandishi wa habari baada tu ya kuwasili, Blinken alisema kwamba muungano huo wa NATO lazima uhakikishe kwamba uko tayari kwa ajili ya mwaka ujao wakati wa uchokozi wa Urusi ukiendelea dhidi ya Ukraine pamoja na vitisho vingine duniani. Masuala muhimu ambayo yapo kwenye meza ya mkutano huo ni kuhusu ushirikiano wa kiusalama kati ya Marekani pamoja na Ulaya, vita vya Ukraine, lakini pia yapo masuala mengine kama vile kuimarisha ushirikiano miongoni mwa washirika wa NATO. Hatua ya jeshi la Urusi kufanya mashambulizi mapya katika mji wa Dnipro wiki iliyopita ya kombora la masafa marefu, anakuambia ni miongoni pia mwa ajenda ambayo itajadiliwa katika mkutano huo pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa NATO. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tuangalie kidogo kinachoendelea kule katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende mpaka pale Uganda ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya waliofariki katika maporomoko ya udongo Uganda imefikia watu 30. Wanasema miili ya wavulana wawili wenye umri wa miaka 3 ni miongoni mwa watu ambao wametolewa katika tope mashariki mwa Uganda na kufanya idadi ya watu waliofariki kuongezeka hadi kufikia watu 30 kutokana na maporomoko ya ardhi wiki iliyopita, polisi wamesema. Maporomoko hayo yalivikumba vijiji kadhaa huku makumi ya watu bado hawajulikani walipo. Zaidi ya watu takriban 100 wanahofiwa kupotea katika tetemeko la mlima Elgon, anakwambia katika mpaka na Kenya, yapata kilomita 300 maili 190 mashariki katika mji mkuu wa Kampala. Tangu Oktoba, mvua kubwa isiyo ya kawaida ilisababisha mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi katika baadhi ya maeneo ya Uganda, huku shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda likilaumu mabadiliko ya tabia nchi. Eneo hilo karibu na eneo la mkasa la wiki jana limekumbwa na maporomoko ya udongo ambayo yamesababisha vifo vya watu wengi. Mwaka wa 2010 takribani watu 80 walifariki. Juhudi za hapo awali za serikali za kuwashawishi wakazi katika maeneo hayo ambayo yalikumbwa na majanga hayo kuhamia katika maeneo salama zimepata mafanikio madogo, kwani wengi wao ni masikini na hawana uwezo wa kufanya hivyo. Wakati hayo yakiwa yameendelea kule nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, kule Guinea tunaambiwa kwamba nchi hiyo sasa imeanza siku tatu za maombolezo ya kitaifa. Raia wa Guinea siku ya jana wameanza kuidhinisha siku tatu za maombolezo ya kitaifa kufuatia vifo vya takriban watu 56 katika mkanyagano ambao uliotokea katika uwanja wa michezo kusini mashariki mwa nchi hiyo. Waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye alitembelea eneo la tukio siku ya jana amesema kwamba bendera ya taifa itapeperushwa nusu mlingoti na kuashiria kipindi cha maombolezo rasmi.